Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami ndani ya KTN News na hapa kwenye jukwaa la KTN ambapo leo tunaangazia masuala tata ya ufadhili wa elimu ya vyuo ambayo wengi wanaibulia maswali, na baadhi ya maswali nafikiri tumeshayajibu hapa studioni tukiwa tumemjumuisha Geoffrey Monari ambaye ni mkuu wa ile Universities Fund ambayo inafadhili elimu ya vyuo, na vile vile nimeungana na Boaz Waruku ambaye ni mtaalamu wa sera ya elimu na pia vile vile anafanya utafiti katika masuala ya sera za elimu na masuala mengine yanayohusiana na elimu humu nchini. Tukirejea kwenye mjadala, nafikiri nilikuwa nimetaka kujua kwa manufaa ya mtazamaji, masuala ya uwajibikaji katika hela hizi yamekuwaje, kwa sababu kuna wale wanaohisi kama alivyotaja Boaz, fedha zimekuwa zikitolewa na iwapo kungekuwa na uwajibikaji na matumizi mazuri huenda zingetosha, na sasa hivi kuongezwa kwa hususan kwa vile vyuo vya umma kunaweza kuwa na kukosa kuwajibika kwa hela zile zilivyotumika.
Uwajibikaji huko kwa sababu Auditor General kila mwaka anaenda kwenye vyuo vikuu anafanya audit. However, kuna reforms ambazo tuli recommend kwa universities ndio waangalie vile wataweza saidia hizo universities ziwe ambazo zinaweza kuwa zinakuwa more efficient kuliko vile ziko sasa hivi. University nyingi ambazo zilikuwa za technical ama zilikuwa polytechnic hapo mbeleni, zilipokuwa university wali inherit staff wengi ambao sio wao wa university. Sasa hao staff wanafaa wa upgrade skills. Hiyo ndio shida moja wako naye, kwa sababu hawa watu walibaki hapo na wanaendelea kufanya kazi hapo. Sasa unapata wage bill ilibaki ikiwa juu kidogo. Sasa hizo changamoto ndio zipo, lakini uwajibikaji, sifikiri kuna university hata moja ya public ambaye haikui audited na Auditor General. Na Auditor General anatoa ripoti zake, tunaenda bunge, tunajibu maswali ambayo yako hapo. Shida ambazo ziko ni historical, ambazo haziwezi tatuliwa siku moja. Kitu kinaweza kama hiyo ndio shida iko na staff ndio wengi, labda jambo liangaliwe, mtu atoe fedha ifanyiwe rationalization. Lakini kwa vile iko sasa hivi kuna shida zingine ambazo hizi university zilikuwa zikitransfer ziwe university kutoka technical training, polytechnics ambazo zilipata. Jambo lingine katika vyuo vikuu private, sasa kuna audit zinaendelea vile hata tunaongea sasa hivi, ndio ziajibike kwa sababu zilipata pesa za umma, na vile kila mtu anasema ni vizuri wajibike kuwa walipata hizi pesa na walitumia aje hizi pesa. Lakini kitu muhimu tukumbuke kuwa hizi university za private university ziliingia katika huu mfumo wakati hatukuwa na capacity. Kwenye public university kuna wanafunzi walikuwa na baki nje, ndio wakaulizwa wasaidie hao wanafunzi waingie, ndio wanafunzi wote waendelee pamoja. Hakuna mwanafunzi ambaye anaweza baki nje akipata C+ kwenda juu. Hapo ndio vile tulianza. Sasa universities pia zimepata capacity. Sasa wanabunge walisema tusiweke wanafunzi kwenye private, tuendelee na public. Lakini private university walianza kusaidia serikali wakati huo kwa sababu hakukuwa na capacity ya kuweka wanafunzi wote kwenye university. Hivyo kuna wanafunzi ambao walikuwa na miss opportunity ya kwenda kwenye vyuo vikuu. Ndio.
Naam. Tukiangalia suala la viwango vya kozi ama ada na zile gharama za kila kozi ambalo ni suala ambalo lilikuwa limetakiwa kuwekwa wazi na nafikiri vyuo vingi vikafanya hivyo hususan vya umma. Hili linaweka katika nafasi gani wale wakuu wanaosimamia vyuo vile vya binafsi ambavyo vinaonekana ni kama vimepoteza katika mfumo huu mpya? Vinaweza kuathiri kiwango cha elimu wanachotoa, huenda wakapunguza tu kwa minajili ya kupata wanafunzi na kiwango kikawa kinaweza pia kuwa chini kutokana na hili.
Asante sana, lakini kabla ni kujibu hiyo swali, mambo ya accountability nirejelee kwa kutumia mfano wa governance katika vyuo vikuu. Kulingana na University Act wakati huu unaona council na hata Senate na hizo nyanja zote mbili inasimamiwa karibu na mtu mmoja binafsi.
Kwa nini nasema hayo? Kwa sababu ile representation yenye ilikuwa inatoka kwa tuseme ma lecturers ama the unions na the non-teaching staff na wanafunzi na kadhalika hawako tena. Sasa wenye wanapata nafasi ya kufika huko, sidhani kama wako na ile capacity ya kutosha na nguvu inawezekana ya kuhakikisha kuwa accountability ama matumizi ya za assets za university zinaendelea kikamilifu. Sasa hapo lazima tuirejelee na tuiangalie, na kwa sababu hata katiba yetu inasema mambo ya public participation na representation na kadhalika, nafikiri hapo ndio tungerejelea kidogo ili tuiboreshe, tuiweke ile sauti. Unajua, ukiweka tu sauti kama sisi ni watatu ni marafiki na tunazungumza, hatutakuwa na maneno makali na kadhalika. Hata kama kuna jambo fulani imeenda mahali kasema okay, pengine hiyo tusiangalie sana, lakini tukiwa na representation yenye wanajua wakikaa pale, lengo lao ni kuhakikisha kuwa matumizi ya hela zenye zimefika pale ni kikamilifu na kuwa uwajibikaji unarudi kwa zile constituency. Tuseme kwa mfano ma lecturers wanarudi, wanazungumza, wanajua ni kiwango gani tumepokea na kama kuna component ya research inatumiwa vizuri ama au la. Wanafunzi vile vile kulingana na hostels accommodation, vitabu ama na hizo vingine vifaa vyenye zinahitajika katika program zao. So hapo naona tulikosea na bado tunaweza kurejelea na tuiangalie kama itaboreshwa. Sasa kurudi kwa swali lako kuhusu tuseme vyuo vikuu vya kibinafsi na hata colleges za kibinafsi, na kulingana na vile pengine costing zilikuwa zikifanywa kwa kila program ya university, pengine hapo kuna mwanya. Sisi tunaiona ni kama ni mwanya yenye inaweza kutumiwa vibaya ili wazazi na wanafunzi waanze kufikiria pengine hapo ndio kuna bei nafuu ya kupata elimu, na pengine hiyo bei nafuu kuenda pale pia watapata kama programs na zile infrastructure zimewekwa pale. Kulingana na hao wataanza kuona ni sawa tu. Na wakitoka pale pia pengine kwa sababu nafasi za kazi hazipatikani hapa, ukishamaliza kwa haraka haraka kule unaweza enda nje ama upate nafasi za kazi. Sasa pengine kuna vile private universities ama institutions zinaweza kuvutia idadi fulani, na kama wakati huu public universities za Kenya kulingana na ile sehemu ama costing zimefanywa kwa programs ndio inakaa juu zaidi, is the most expensive. Hata tukisema serikali watakuwa wanasimamia component kubwa kupitia kwa njia ya scholarship.
Naam, labda nipate maoni ya Geoffrey. Tunavyojua katika mfumo huu mpya wa ufadhili, mwanafunzi anayetaka kutuma maombi kuingia katika chuo cha binafsi anapata ule ufadhili wa mkopo ambao ni HELB peke yake, hapati ule ufadhili wa scholarship.
Ndio.
Lakini anayetaka kuingia kwenye chuo cha umma anapata aina zote mbili za ufadhili. Na hili limewekwa wazi katika ule mtandao, ni kama njia moja pia kuwavutia. Tumeona vyuo vya umma vimevuna zaidi wanafunzi. Tukiangalia tu chuo cha kikuu cha Kisii peke yake kimepata mara mbili ya wale wanafunzi ambao walipata mwaka jana, na nyingine tu nyingi ambazo tulizichapisha katika gazeti nafikiri la juzi kwenye Standard.
University.
Lakini labda tukiangalia swala la serikali kuonekana kuweka kando vyuo vya binafsi, umetaja walikuwa wanahitaji usaidizi, wanafunzi walikuwa ni wengi na hakukuwa na nafasi za kutosha. Sasa hivi labda nafasi zipo za kutosha kwenye vyuo vya umma. Hili ni swala la kimikakati la kuweka kando vyuo vya binafsi, ama ni swala tu ambalo limetokea kwa nafasi ambayo haikuwa imedhamiriwa?
No, hapana, sio kuwaweka kando, kwa sababu wakati huo walipoingia huu mfumo vile nimesema capacity ya public university haikuwepo. Lakini sasa tumepata vyuo vikuu vingi wame increase capacity. Vile umesema Kisii University for example, capacity wali declare ni 14,000, na unajua hii capacity si ati una declare hivyo, unapitisha Commission for University Education ambayo wanaangalia quality, Uko na facilities ya kusupport hao wanafunzi. Hivyo ukisema ni 14,000, commissioner tayari wameshaangalia wakaona kuwa unaweza chukua wanafunzi hao wote 14,000. Ndio KUCCPS watu walipoanza kuapply na unajua, kumbuka watu hapa walikuwa na apply na wakiona ile cost of the program, si ati cost of the program imekuja baada umekuwa placed. Sasa ile una apply program yako unaonyesha cost of the program. Ukiangalia vizuri cost za Kisii University zimekuwa reduced kidogo, sio kama hizi university zingine. Ndio nafikiri wanafunzi wengi walivutiwa kwenda kule kwa sababu cost zao ukiangalia ziko chini tu kidogo na capacity wako nayo. Sasa hivi vyuo vingine private, kwa sababu hivi vyuo vingine ni vya umma, ni mali ya umma, ndio kwa sababu parliament iliona ikasema hatuwezi endelea kuweka wanafunzi wetu kwenye private schools na vyuo vikuu vya umma viko na capacity ambavyo vinakuwa supported na sisi kama taxpayers. Ndio wakasema kwa wakati huu wacha waendelee kuwa kwenye vyuo vikuu vya umma, alafu ikifika wakati tena capacity itakuwa juu, I'm sure tena serikali itapeleka wanafunzi kwenye private universities.
Nikisalia kwako, kuna swala la hivi viwango vya gharama kama ulivyotaja, chuo kikuu cha Kisii kiliweka chini, labda ndiposa akapata wanafunzi wengi na pia kilionyesha kwamba kina uwezo wa kuchukua wanafunzi wengi. Kuna kile kiwango cha elimu ambacho cha gharama ambacho kimewekwa, tusipite kwenye mpaka huu na tusiende chini ya mpaka huu. Na katika baadhi ya masuala ambayo yametajwa kusisitizwa ni kwamba vyuo vikuu vya umma havipaswi kuongeza karo bila kuhusisha bodi ya ufadhili. Vile vyuo ambavyo vimepunguza vikitaka kuongeza katika kiwango kwenye siku za usoni, kwa sababu kuna kile kiwango ambacho hawafai kupita, lakini wanataka kuongeza chini ya kile kiwango, hili swala litakuwa linachukuliwa vipi?
No, hatuwezi kubali kwa sababu kitu moja ambaye Mheshimiwa Rais alisema mwanafunzi akiingia kwenye chuo kikuu ile fees atalipa kutoka mwaka wa kwanza ndio hiyo fees itaendelea mpaka mwisho amalize kosi yake. Hivyo hawataweza kuongeza, na sisi tulipatiwa hiyo idhini ya kuensure na tusha sign already agreement na vyuo vikuu vyote juu ya hizo fees. Hivyo wakiongeza na sisi tutakuwa hapo, tutawaeleza mwezi ongeza, na wataendelea kulipa hizi fees ambazo tulikubaliana kutoka hapo mbeleni, kwa sababu hizo fees ndio imefanya wanafunzi wengine kuingia kwenye vyuo vikuu vingine. Ndio.
Naam, swala la kuwepo kwa vile vituo vya dijitali utakuwa unachangia hilo pia kwa muda mfupi.
Okay.
Tumeona Rais akisisitiza kuwepo kwa digital hubs kwenye maeneo tofauti tofauti. Labda litakuwa lina uhusiano wowote na masuala kama haya ya kutuma maombi? Tunaona maombi sasa yamegeuka kuwa masuala ya dijitali. Kuna kile chuo Open University ambacho kilifunguliwa na masomo mengi yatakuwa yanaendeshwa kwenye mfumo huo. Hili litakuwa linasaidia katika wanafunzi kupata nafasi bora za elimu ya viwango vya juu.
Kweli masomo kupitia kwa njia ya kidijitali kama Open University, tuseme hii tulianza hapa Kenya juzi. Kwa mfano watu wa Tanzania tayari walianza na hiyo kitambo tayari, na tukiangalia hii area yetu, na hiyo ni jambo muhimu zaidi kwa sababu inasaidia hata wale ambao walifanya exams kitambo ama wamekuwa wakiendelea na career zao kwa njia fulani na wanataka kuendelea na masomo yao kupitia kwa hiyo njia. Lakini hawa wanafunzi ambao wanatoka kwa form 4 wenye wamefanya KCSE wakati huu, wenye wanatarajia kuingia kwa vyuo vikuu ili waendelee na masomo. Tumeona ni kwanza ingekuwa bora zaidi wapewe ile nafasi, sio tu wawekewe vikwazo ambapo baadaye sasa watasema afadhali tujaribu na hii. Unajua, kama kuna vikwazo mingi basi ndio itafanya sasa wajaribu kuangalia kuna alternatives gani. Lakini tungesema hizo blockades zitolewe kwanza, alafu sasa wapewe nafasi sawa ya kuingia kwa vyuo vikuu vile inatakikana. Na kwa sababu Open University kwa sasa hii ndio, this is the first year inaanza, na unajua kila jambo likianzishwa kuna vile itachukua muda ndio tunaweza hata kusema kufanya evaluation na tuseme kama inafanya Kazi vyema. Na wakati huu hakuna ile plan, huwezi kufanya ukaguzi na useme iko na malecturers ama watu aina gani watakuwa wakisimamia. Sasa hii hakuna jambo unaweza kuweka kwa meza ndio ukague, ufanye utafiti na uanalyze useme hiyo ni bora. Ile jambo mimi nitarudia kulingana na idadi ya wanafunzi ambao walikuwa wakichagua programs katika colleges tofauti. Sijui kama walikuwa wakiangalia ama the Commission for Higher University, for University Education walikagua pia wakijua, wakiona baada ya kuangalia infrastructure, idadi ya lecturers, wahadhiri wote wenye wana ile kiwango cha kutosha ya kuendesha programs katika hizo tuseme departments ama programs ama faculties, idadi yao inatosha? Kwa sababu nauliza hiyo, ukienda kwa public universities hatuja solve zile shida za kuwa na umati katika class. Unapata darasa moja iko na watu zaidi ya 300. Unashangaa kama hao watu wanasoma ama wamefika kwa ile rally ya political rally, mambo mengine haya, kwa sababu hao watu wangekuwa wanawekwa kwa kiwango cha kutosha yenye lecturer na students wanaweza kuwa wana interact namna hiyo. Na vile vile ni sehemu ambayo tukitaka kusema tunatoa elimu bora, sio bora elimu, elimu bora, zile tutorials kulingana na vile wanafunzi wanasoma. Kuna wanafunzi wenye wakiendelea kusoma wanaendelea pole pole na kuna wale wanaenda mbio. Sasa hizo tutorials, the Commission for Higher University walikagua wakaangalia wana uwezo hizo, ama kuna vile waliangalia, walizingatia criteria zingine zenye hazijachapishwa hapa. Pengine hiyo swali ndio tunaangalia.
Naam, Geoffrey, kama una uwezo wa kulijibu unaweza kulijibu, lakini pia tungependa kujua hichi kifaa ambacho kinatumika katika ufadhili mpya ama mfumo mpya wa ufadhili ambacho kinaitwa means testing instrument kinafaa kuangalia uwezo wa mtu wa kifedha na tutamweka kwenye kundi gani kulingana na uwezo wake. Hichi kifaa kina mafanikio kiwango gani? Kwa sababu wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho kitathibitisha maswala unaweka pale kwenye yale maombi ama ile karatasi ya kutuma maombi. Tunaweza kujuaje ni ya ukweli mtu anaposema ana mzazi mmoja na wazazi wawili, wazazi wamefariki, maswala kama hayo, kufafanua kwa mtazamaji. Iwapo una hoja za kuchangia maswala yaliyoibua pia utakuwa unaongezea.
Ndugu yangu vile amesema, hayo ni masuala ya commission, na sisi kama watu ambao tuko kwa hiyo sekta tuko na hakika kuwa commission imefanya kazi yao vile inawezekana na wanaendelea kufanya, na wamekuwa challenged na hayo maswali ambayo umesema, na I'm very sure wanaweza tatua hayo maswali kwa sababu hiyo ni changamoto ambayo iko, ambayo wanaangalia tukienda mbeleni hapo mbele. Swala ambalo umeniuliza, hili chombo linaitwa means testing. Hili chombo ndio Higher Education Loans Board imetumia for the last 25 years. Sasa kile tumefanya huu mwaka ni hata kui make sure tuna tighten kidogo liwe unajua kila kitu huwezi kuwa 100%. Lakini hii tunataka iwe karibu kwa sababu tumeongeza validators. Ya, sasa unaweza kila kitu iko ukiweka ID yako inakutolea majina yako, sio lazima uweke kwa sababu hiyo ndio iko registered na serikali. Ikifika mwanafunzi akisema wazazi wamefariki na aweke ile inaitwa tuseme death certificate number pale, kama haiko kwenye system ya serikali, then hiyo death certificate is not valid. Hivyo huwezi huwa parents wako ye cheti, hiyo cheti ndio inakuwa checked automatically, tuone kuwa hicho cheti kiko authentic.
Huwezi ua mtu bila kumpatia cheti cha kufa. Naam.
Ndio ukisema hauna wazazi na walikufa walifariki, lazima tuangalie tujue kweli ni yale unayosema kwenye form ni ya kweli. Ndio.
Naam.
Ndugu yangu Geoffrey, last week kuna swala fulani ilijitokeza kwa sababu kuna wanafunzi ambao walikuwa wanasema wazazi wao walikufa kitambo, na hata wakati walikuwa wanazikwa Pengine hawajui hata ile death notification ilikuwa wapi, hawajachukua cheti cha the death certificate itself. So hawa watoto bado wako hapo. Kuna categories pia ya wale watoto ambao hawajafika idadi ya 18 years na au nasema kwa the higher education financing ni hao kwa njia ya kupeana loan hawezi kupokea kwa sababu hawana capacity ya kufanya contract, si ndio?
Na kwa sababu ya muda nafikiri Geoffrey anaweza kujibu swala la wale ambao hawana vyeti na kuwezi kupata vyeti vya wazazi wao.
So sasa okay.
Nafikiri ile lingine lilijibiwa, nitakuwa nakujuza baadaye kuhusiana na wale ambao hawajafikisha miaka 18.
Sasa pole pole. Sasa
Ndio nilikuwa nasema kuwa wale ambao wana vyeti na wazazi walifariki vile umeuliza, sio ati hii shida imetoka yeye saa hizi.
walifariki.
Tutaenda back, walikuwa sponsored na nani wakiwa shule? Ndio tumeuliza kwenye hiyo form waweke sponsorship imetoka wapi. Kama ilikuwa tuseme Wings to Fly, una attach hiyo form. Kama ni KCB Foundation, Cooperative Foundation. Sasa hiyo ndio itaonyesha kuwa hii shida uko nayo haikuanza leo. Lakini kama imeanza leo, pia kuna watu ambaye wanaweza andika na tunaweza thibitisha kutoka kwao, kama tuseme chief, area chief, watu wa kanisa waweze kuandika, alafu sisi wenyewe tutaangalia na tuulize hata mwalimu wako wa zamani ulikuwa unalipaje fees, ndio tujue kama hii shida vile unasema hauna pesa ama parents walikufa kitambo, ni nani alikusaidia ukiwa kwenye secondary school.
Naam, asante. Nafikiri tutakuwa tunakomea hapo kwa leo mtazamaji. Natumai maswali yale yalikuwa na kukereketa muhimu yamejibiwa. Iwapo bado tutakuwa tunatafuta tena muda mwingine na kuweza kukutafutia majibu ya maswali hayo. Asante sana. Nimekuwa nimeungana na Geoffrey Monari ambaye ni mkuu wa Universities Fund. Asante sana kwa kuja na kwa kuhusika katika mjadala huu. Vile vile nilikuwa nimeungana na Boaz Waruku ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera ya elimu. Asante sana kwa muda wako na kwa mchango wako. Na mtazamaji, nitakuwa nakomea hapo. Ndani ya muda usio mrefu nitakuwa narejea kukujuza kuhusiana na masuala yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari kwenye taarifa za KTN leo. Usiende mbali.